City Story. Kuna siri kubwa katika neno linaloitwa uchawi. Uchawi ni sayansi itumiao nguvu za asili za mababu na mababu. Leo katika City Story tutakwenda kuangalia moja ya vijiji maarufu na vikongwe sana nchini Tanzania kwenye suala zima la uchawi na nguvu za kishirikina. Kijiji hicho kinaitwa Gamboshi. Narudia tena, kinaitwa Gamboshi. Ni kijiji kinachosifika kwa uchawi na kuwa na wachawi wengi sana barani Afrika, Tanzania na dunia kwa ujumla. Wengine walikibatiza kama kijiji kiitwacho Ikulu ya Wachawi, wengine wakakibatiza kama jiji la masuperstar, huwezi kuingia bila ruksa yao. Leo tutakwenda kuangazia kwa ujumla neno liitwalo Gamboshi ama kijiji chake. Inasemekana tangu kuanzishwa kwa ulimwengu katika kitabu cha uchawi mpaka sasa ni kurasa moja tu pekee iliyotumika. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, nataka tu ujiulize swali. Endapo zingetumika walau kurasa 5 tu, je, dunia yetu ingekuwaje? Amini nakwambia watu wangekuwa wanatembea hewani kwa kurasa moja tu ama mbili zingefikiwa. Pengine Afrika tungekuwa na ndege moja kubwa sana ambayo ingeweza kutubeba kwa sekunde moja kutoka Tanzania pengine mpaka Marekani. Kwa lugha nyepesi, Gamboshi ni sehemu ya kuhifadhia misukule. Yaani kwa maana kwamba watu wanaofariki katika dunia yetu hii wanachukuliwa na wachawi na wanakwenda kuishi Gamboshi kama misukule, wakiendelea na shughuli zingine. Leo tutakwenda kuangazia kuona kijiji hiki kiko wapi, mkoa gani, wilaya gani, sehemu gani katika nchi yetu pendwa ya Tanzania. Kabla hatujaweza kuendelea, ningekuomba upate kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu ili uwe wa kwanza kujipatia taarifa zetu na habari zetu kila zitokapo. Baki tunaendelea. City Stories. Gamboshi ni kijiji kilichopo wilayani Bariadi mkoani Simiyu. Wengi husema kiko kilomita 30 kutoka Bariadi mjini, wengine husema kiko kilomita 37 na wengine husema kiko kilomita 44. Na hiyo ni kwa sababu tu ya vioja ambayo kinacho kijiji hicho. Leo tutaenda kuangazia vioja vyote, ikiwemo cha kwanza kabisa. Kijiji hiki hakina kibao cha kuelekeza kwamba sasa umefika Bariadi. Ni kijiji chenye mauzauza mengi sana ya mizimu na mambo ya ajabu ajabu ya kustaajabisha. Ni kijiji kisichomiliki redio wala runinga ama television kwa sababu tu ni hakifikiki. Kwa hiyo ni kijiji kilichopitwa na maendeleo mno, kimepitwa na maendeleo sana. Wanafunzi wanapata tabu, wanazimia, wengine wanapoteza maisha. Lakini wanakijiji wenyewe ni wanakijiji wa kawaida tu ambao ni wakulima wa mpunga na mtama. Maajabu mengine ni kwamba kijiji hicho kinasemekana kwamba muda wa usiku hubadilika na kuonekana kama New York City ama London nchini Uingereza. Wakati huo mchana huwa ni kijiji cha kawaida kabisa. Mida ya usiku, endapo utaenda kutembelea kijiji hicho, basi utakutana na vitu vya ajabu na vya kutisha, ikiwemo mizimu na misukule. Kwa mara ya kwanza kutembelewa kijiji hicho, inasemekana kwamba watu walikuwa ni wengi sana, wengi wa kupitiliza. Lakini walivyokuwa wakiendelea kwenda kukikaribia kijiji hicho, ndivyo watu walivyozidi kupungua. Hivyo waliofanikiwa kufika kijijini hapo ni wachache sana, na hao wengine haijulikani walipotelea wapi. Inasemekana pia unavyoingia katika kijiji hicho utaona kama majengo fulani hivi ama shule kubwa ama hoteli. Lakini pale utakapozidi kukaribia ndipo ambapo vitu vile vinazidi kuwa mlima. Lakini pia kijiji hiki kina jiwe liongealo.
Kama kule Iringa pia ilisemekana kuna jiwe moja linaloitwa Gangilonga, likapelekea na mtaa mmoja kuitwa Gangilonga, yani jiwe linaloongea. Hayo ni moja ya vioja na maajabu ya kijiji hiki kiitwacho Gamboshi. Kutokana na maajabu kilichonacho na sifa mbaya kwa jamii na kwa nchi nzima kwa ujumla, kabla mkoa wa Simiyu haujakatwa kutoka mkoa wa Shinyanga, kulikuwa na ugomvi mkubwa baina ya Shinyanga na Mwanza. Watu wa Shinyanga wakisema kijiji hiki kiko katika wilaya ya Magu mkoani Mwanza. Lakini watu wa Mwanza hawakukaa kimya, nao wakasema kijiji hiki kiko wilaya ya Bariadi mkoani Shinyanga. Hiyo tu ni kwa sababu kijiji hiki kina maajabu na kinaogopwa sana na watu. Mji wa Gamboshi umejizolea umaarufu mkubwa sana ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Na hii ni kutokana na mauzauza, vioja na maajabu yaliyopo katika mji huo usababishwao na wachawi na mizimu. Mji wa Gamboshi umebatizwa majina mengi sana, likiwemo jina la masuperstar. Yaani huwezi ukaingia kijijini kwao bila wao kukuruhusu. Wachache sana mpaka sasa rekodi inaonyesha waliofanikiwa kuingia katika kijiji hicho. Lakini pia umepewa na kubatizwa kama ndo mji mkuu wa wachawi Tanzania nzima na Afrika kwa ujumla. Kwa ushahidi zaidi unaweza ukaenda kusearch katika makala mbalimbali kutafuta, kujionea, utakuta tu neno Gamboshi. Ukizungumzia uchawi ni Gamboshi. Tutakwenda kutazama kisa kikuu kilichosababisha mji huu kuongelewa zaidi Tanzania na Afrika na duniani kwa ujumla. City Stories. Ama kwa hakika Gamboshi inatisha kwa uchawi. Wazee wa kijiji hicho wanashindana mpaka kwa uchawi, kiasi kwamba hadi vijiji vingine vyote vimewatenga. Hapo zamani za kale katika kijiji hicho inasadikika kwamba kuna kijana alitokea kuwa na mahusiano ya kimapenzi na binti mzaliwa wa Gamboshi. Walivyokutana, kama unavyojua vijana maji ya moto, wakawa wamechelewa kurudi. Kijana ikabidi amsindikize binti katika kijiji cha Gamboshi. Wakawa kama Romeo na Julieti ama Jaki na Rose kwenye Titanic, wao wakawa wanatokea katika kijiji cha Gamboshi. Lakini inasemekana kijana huyo baada tu ya kufika Gamboshi alitoweka na kupotea kabisa. Ilichukua kama siku 7 hivi kupatikana kwa kijana huyo baada ya kutafutwa sana. Watu wa kijiji jirani walipata wasiwasi juu ya kijana wao, mpenzi wake akapata wasiwasi. Lakini inasemekana kwamba kijana huyo alipatikana baada tu ya kukamilika siku 7, huku akipatikana katika vichaka vilivyo karibu na makaburi, ngozi yake ikiwa nyeupe yenye kupauka sana. Alipoulizwa ulikuwa wapi, ulipotea wapi, alisema kwamba ameteremshwa na ndege kutoka Ulaya na kuchanganyikiwa papo hapo. Ndipo waganga na wazee wa kijiji hicho walipoingia kumtibu matibabu yaliyochukua takribani mwezi mzima, na ndipo akafanikiwa kupona, lakini hakukumbuka chochote kilichotokea kipindi cha nyuma. Jambo jingine ni kwamba kijiji hiki cha Gamboshi hakijawahi tembelewa na kiongozi yoyote mkubwa wa serikali wala wa dini. Ama kwa hakika Gamboshi imekuwa ikitisha sana kutokana na stori zake kwamba haingiliki, na inasadikika mwaka 2016 ndo kwa mara ya kwanza askofu alitembelea kijiji hicho, na ndipo watu walifurahi na kufanya sherehe kabisa, maana ilikuwa ni ajabu. Kitendo cha yule kijana kupotea, kijana aliyetokea kijiji cha jirani kilichoitwa Ngasamwa, kilipelekea uhasama mkubwa sana kati ya kijiji cha Gamboshi na vijiji vingine vyote. Hivyo ugomvi ukawa mkubwa, watu wakaogopa kuingia katika kijiji hicho. Pia inasadikika kuna mizimu na vitu vya ajabu, ukienda hivi hivi unapotea na hutoonekana tena. Hivyo unavyokwenda inatakiwa uwe na mwenyeji ama utoe taarifa, la sivyo utapotea kabisa na hutojulikana utakakokwenda. Na hicho ndicho kilikuwa kijiji cha Gamboshi, kijiji maarufu kwa uchawi Tanzania na Afrika kwa ujumla. Ni kuombe tena usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu ili wa kwanza kujipatia taarifa zetu. Ninakuahidi kukuletea makala nyingine ya kijiji cha pili kwa uchawi Tanzania na Afrika. Ulikuwa nami Luckily King from City Elder Media. City Story.